Utumishi wowote, hakuna kanisa lolote, hakuna kipawa na karama yoyote, hakuna mtu anayeweza kufika mbali kama ana mtu anayemmenta, ana mtu anayemuongoza, ana mtu anayemkosoa, ana mtu anayemkemea. Kwa hiyo hata kama ni kiongozi wa kijamii au kiongozi wa kitaifa, wa kifamilia, kwenye maisha yako lazima uwe na mtu wa kukwambia hapana na ukaogopa ukasema ndio, siwezi kufanya. Lazima uwe na mtu wa kukushauri. Biblia inasema kiongozi yeyote mzuri ni yule kiongozi anayesikiliza.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Haleluya, haleluya. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunamshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ikiwa ni ya pili sasa kuendelea katika kazi yake Mungu mahali pa kujificha. Najua nitawauliza watu wangu hapa swali. Kuna mahali ambapo Daudi alipokuwa akitafutwa na Sauli akakimbia mahali fulani kujificha. Alipokuwa amejificha kwenye ile pango, Mungu akainua watu wakamfuata, na wale watu walikuwa ni wenye matatizo, wengine maskini, wenye madeni, ni watu 400. Na wale watu walipokaa pamoja na Daudi, aliwaambukiza ile spirit, kwa sababu muda wote walikuwa wanakaa mahala pamoja, anawafundisha wale watu, wanamuuliza Daudi maswali na nini na kila kitu. Mwisho wa siku wale watu walikuja kuwa ndo jeshi ambalo lilikuwa jeshi imara la Daudi na mpaka lilimuingiza katika ufalme. Bwana, sisi tumejificha mahali katika poli la maombi, tukiomba, tukiulizana maswali na watumishi wa Mungu. Wao wenzangu wako wanasikiliza sana watu na wanasoma na wanaingia mitandaoni kuliko yamkini mimi, kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo leo nataka nijue mambo kadha wa kadha ambayo watu wanataka kuyafahamu, hasa tunapoelekea katika mkesha wa usiku wa kukata rufaa. Lakini kama nilivyosema, Biblia inasema Yesu akajitenga pamoja na wanafunzi wake wakakaa faragani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa akimaliza kuwahudumia watu, Biblia inasema alipokuwa akimaliza kuhudumia watu au akimaliza kuwahudumia makutano, Biblia inasema alikuwa anaenda na wanafunzi wake faragani. Uko faragani, walichokuwa wanakifanya kikubwa ilikuwa ni kuwafundisha wanafunzi kutokana na changamoto au na kesi walizozipata kwenye kundi la watu waliokuwa wakilihudumia au kundi la makutano. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati wanafunzi walipoenda faragani, wametoka kuhudumia watu, walipoenda siku hiyo wakamwambia Yesu, "Ha, mwalimu, hata mapepo yanatutii." Umeona? Kwa hiyo mwalimu akawaambia, akaanza kuwafundisha kwamba umuhimu sio kutoa mapepo, umuhimu ni kuzaliwa mara ya pili. Anasema msifurahie kwamba mapepo yanawatii, bali furahieni kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini siku nyingine wametoka kuhudumia watu, wametoka mtaani huko, wamehudumia, wamefanya uinjilisti, wamehubiri, wakapita sehemu wakamkuta mtu mmoja anakemea pepo, anatoa pepo kwa jina la Yesu. Biblia inasema hawakuwahi kumuona akiwa mmoja wao. Siku alipokuwa wako faragani pamoja na Kristo, mmoja akasema, "Mwalimu, tumemuona mtu anatoa pepo kwa jina lako na hayupo pamoja nasi." Yesu akamwambia, yeyote aliyeko upande wetu anakusanya pamoja nasi. Kwa hiyo hii inaonyesha siri kabisa kwamba Yesu Kristo alikuwa na muda mzuri wa kujifunza na kuwafundisha wanafunzi wake, lakini kule faragani pia Kristo alikuwa anawafundisha kwa habari ya mambo ya ufalme, mambo ya unyenyekevu. Sababu akiwa faragani siku moja akakuta wanagombania vyeo. Kwamba mimi nitakuwa nani? Mimi nani mkubwa? Nani kiongozi wetu kama sisi hapa kwenye maombi? Ukimwacha baba, nani kiongozi wetu? Yesu akakuta wanagombana. Yesu akamwambia, kwa wengine wa dunia aliye mkuu ni yeye anayetawala, kutumikiwa. Lakini kwetu sisi aliye mkuu ni yule sawa na mtumwa atumikaye, na awaye yote aliye sawa na mtoto ndiye atakayerithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu Kristo alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza na kuwafundisha wanafunzi wake. Hakuna utumishi wowote, hakuna kanisa lolote, hakuna kipawa na karama yoyote, hakuna mtu anayeweza kufika mbali kama ana mtu anayemmenta, ana mtu anayemuongoza, ana mtu anayemkosoa, ana mtu anayemkemea. Kwa hiyo hata kama ni kiongozi wa kijamii au kiongozi wa kitaifa, wa kifamilia, kwenye maisha yako lazima uwe na mtu wa kukwambia hapana na ukaogopa ukasema ndio, siwezi kufanya. Lazima uwe na mtu wa kukushauri. Biblia inasema kiongozi yeyote mzuri ni yule kiongozi anayesikiliza. Umeona, ambaye ana watu au ana mtu anayemwamini, anamkemea na anasikia. Kwa hiyo tunaona sasa mara nyingi sana sasa hivi nyakati tulizonazo, viongozi wengi, makanisa mengi, mitume wengi, manabii wengi, wainjilisti, walimu, wachungaji na kadhalika, hawana watu wa kuwakemea, wanajiongoza. Ndio maana tunaona nidhamu na discipline na ile heshima ya au discipline ya madhabahu kila siku inavunjika. Sasa kuelekea mkesha wa tarehe 29, nataka tuzungumze juu ya kukata rufaa. Mojawapo ni juu ya Injili, pili ni juu ya maisha, tatu ni juu ya uongozi, nne ni juu ya kwa nini tuko hapa, na tano kwa nini maisha yetu ya kizazi hiki yamekuwa mabovu na hayabadiliki, na sita kwa nini watu wanafunga na kuomba lakini hawapati matokeo na Mungu ashuki kwa wakati ule ule kama ilivyokuwa zamani. Wakati wa zamani Elia alipokuwa akisema yuko wapi Mungu wa Elia, hapo hapo inatokea ishara. Yeremia alipokuwa akiita, Mungu anatokea pale pale. Musa hivyo hivyo. Joshua hivyo hivyo, akisema yuko wapi Mungu, jua linasimama, watu wanaona ishara na wanaamini kwamba tayari Mungu amefanya kitu. Sasa kwa nini leo Mungu hatokei kwa ishara? Kwa nini leo Mungu hatokei kwa ishara? Why? Kwa nini Mungu hatokei kwa ishara leo? Kwa hiyo tunaona kabisa hayo yote ni maswali ambayo, kwa nini Mungu ajifunui kwa ishara leo? Kwa nini unaomba inachukua muda kujibiwa? Kwa hiyo na kwa nini watu wanaleta mafunuo kila siku, lakini watu wanahudhuria kwenye mikesha, kwenye maombi, wengine kwenye mifungo ambao watumishi wamesema Bwana amewasemesha wafanye hivyo kwa mafunuo, lakini baada ya hapo matokeo yake yanakuwa madogo sana, au wengine hawapati matokeo kabisa. Na ameshahudhuria mafunuo mengi, unaambia leo utakuwa na kongamano la kukata sijui nini, kongamano la kukata kitovu, kongamano la dhabihu, kongamano la kujifungua vifungo, kongamano la kuua sijui roho za chale, kongamano sijui la kujitoa kwenye laana za ukoo, kongamano la kuombea uzao na mwanamke, makongamano mengi sana na vikundi na maombi na kila kitu vingi sana. Lakini unashangaa kwa nini watu yale makongamano hayawabadilishi? Kwa nini maisha yao hayabadiliki? Je, Mungu ni kiziwi asikii? Au Mungu ni bubu hawezi kusema? Au Mungu yuko mbali sana ambako maombi yetu hayafiki? Ama Mungu amelala? Au Mungu wakati sisi tunafanya hizo program Mungu anakuwa yuko likizo? Kwa nini matokeo yake yanakuwa ni machache? Ni maswali mengi ambayo yako kwenye jamii na ambayo watu wengi yanawasababisha washindwe kumwamini Mungu kama yupo, na inaenda mbali zaidi, wengine wanaanza kudhihaki. Leo kwenye maombi haya nikiwa na timu yangu hii, kuna mambo mengi tumefundishana na mambo mengi tumetafakari. Ninaamini kabisa wewe unayetutazama na kutusikiliza, kaa kwenye skrini yako na utapata majibu yako kwa baadhi ya maswali. Mpaka tumalize, nilikwambia mpaka tufike Ijumaa. Leo ikiwa ni siku ya pili, siku ya Jumatano, tunaendelea na program, tuna kesho Alhamisi na tuna siku yenyewe ya Ijumaa mpaka tufike kwenye mkesha ile jioni. Kuna mambo mengi sana yatakuwa yamejibiwa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kabla sijaenda, wakati naendelea, niombe sasa ninyi ambao mnasikiliza au mnafuatilia watu wanaofuatilia television yetu ya Haleluya TV, wengine wanauliza maswali kwa njia ya message, wengine walipopata yale matangazo wanauliza kwa nini mkesha, kwa nini hiki, maana yake ni nini, na maswali mbalimbali. Sasa niombe wale ambao mmepata bahati ya kusoma maswali ya watu kwenye social media zetu au kwenye television zetu, lakini wale ambao mmepata nafasi ya kusoma email za kanisa zinazoingia za maswali ya watu kutoka duniani kote, au wengine ambao umepata nafasi ya kusoma message zinazokuja pale call center, au wengine mmewasikia kwa maswali tu machache kwa niaba, nyie mnauliza kwa niaba kwa yale mlioyasoma, tuliruhusu email. Na wewe hapa uko hapo unayotazama unaweza ukauliza maswali yako hapo, alafu kipindi kijacho tutakuja kuyajibu.
Watumishi wa Mungu wanapata nafasi ya kuingia kwenye social media, kwenye mitandao na kusoma kupitia watu wanaouliza maswali kwenye page zetu na kwenye television yetu ya Haleluya TV, ambayo kwenye kisamuzi cha Azam inapatikana other channel na kwenye social media zote kwa jina la Haleluya TV au Prophet Rolinga unatupata. Kwa hiyo unaweza ukatuma maswali yako na watumishi wa Mungu ule muda wa kupumzika wanaingia kuperuzi. Unaweza ukatuma email yako na tutasoma hapa maswali na tutajibu maswali yako, ili mpaka unakuja kwenye huo mkesha tayari utakuwa una ufahamu wa kutosha kwa nini tunafanya mkesha huo kwa siku hiyo. Mungu akubariki sana. Sasa nikaribishe maswali ambao mmefanikiwa kusoma maswali ama kupata maswali mliotumiwa. Karibu.
Amina. Asante baba. Tunashukuru sana kwa nafasi hii. Tumesikia ukiongelea kwa habari ya siku ya Ijumaa tarehe 29 itakuwa ni usiku wa kukata rufaa.
Ndio.
Sasa baadhi ya maswali ambao watu wanauliza ni kwamba ni nini maana ya kukata rufaa na kwa nini majira haya?
Wow. Nini maana ya kukata rufaa na kwa nini majira haya?
Ndio.
Yes, Biblia inasema kila unabii unatoka kwenye neno la Mungu. Yaani unabii ulioko nje ya neno la Mungu au ulioko nje ya Biblia, huo sio unabii. Na mafundisho yoyote ambayo hayatoki ndani ya Biblia, hayo sio mafundisho ya kimungu. Hiyo inakuwa ni philosophy. Amen.
Amen.
Au lecture. Kwa hiyo maswali yote nitayajibu kiroho na kibiblia zaidi kuliko kidunia. Yes, kidunia unaweza ukajibu vyovyote kwa sababu kuna wataalamu au specialist au professional ambao wanajua mambo hayo ya kimahakama na mambo ya kukata rufaa na nini ya kimahakama. Sitaenda sana huko kielimu ya dunia ya kisheria, bali nitaenda zaidi kwenye elimu ya kibiblia au theolojia. Manake theolojia, tafsiri ya theolojia manake elimu juu ya Mungu. Amen. Na Biblia inasema nini? Cha kwanza tunaweza tukaangalia maana ya kukata rufaa kibiblia. Manake ni kurudi kupeleka kesi mbele za Mungu, au lile tatizo au changamoto au umegundua kwamba maisha yangu yameharibika, lakini yanaharibika kwa sababu kuna mahali wazazi wetu walikosea. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Maanake wewe unaadhibiwa kwa kitu ambacho hujafanya. Ni sawa na kwamba mdogo wako ndo amelamba sukari. Baada ya kulamba sukari mdogo wako akakimbia, akaenda kulala kwa sababu ni mtoto. Mama amerudi akuta asali imelambwa na wewe uko pale jikoni, lakini unaanza kuchapwa. Nani amelamba sukari? Nani amelamba sukari? Unachapwa na wewe ulikuwa hujui, unasema mama sijui, wewe ni mkubwa, nani kalamba sukari hii? Unachapwa. Ile umemaliza kuchapwa, muda umeenda, unaenda kumwamsha mdogo wako aje kula, unamkuta kwenye mdomo wake umejaa sukari. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwa mifano iliyo halisi ili waelewe. Unakuta mdogo wako amejaa sukari wapi? Mdomoni. Na pengine katika kulamba alishiba sukari, nyingine ameishika kwenye mkono amelala nayo. Amen. Unasema ha, kumbe mimi nimechapwa, lakini aliyelamba sukari kwa kosa sio langu, kumbe ni wewe Victor. Kumbe ni wewe fulani. Kwa unarudi unaambia mama, umenionea tena, umenitukana tena, ukasema mimi kubwa jinga sijui nini. Mama, mimi sijakosea, muhusika huyu hapa. Hiyo tunaweza kusema ndio tafsiri ya kukata rufaa. Maana yake kile kitendo unachokifanya ndio kinaitwa kukata rufaa, kwamba unarudisha kibiblia sasa, au kinamna ya uelewa wa kiroho, kwamba unarudisha kwamba mimi sio muhusika na nimeadhibiwa au naendelea kuadhibiwa. Hapo wakati huo labda umechapwa, unasikia maumivu ya fimbo, zile fimbo utaumia, lakini kuna tafsiri ndani utaiweka kwa mzazi wako kwamba asikuhisi wewe ndo mwizi, japokuwa unaumia. Na zitakapopoa yule mama anaweza akakwambia pole, oh pole nimekuumiza, alafu akakutake care.
Ule upendo anaokuonyesha ambao anakuwa ameugundua kwamba amekufanyia adhabu bila kosa. Kwa kuna upendo atakuonyesha, kuna nafasi atakupa, kuna kukujali atakukuonyesha. Kule kukujali huwa kunafanya uponyaji kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye mwili, na unaweza ukazisikia hata fimbo haziumi tena kwa sababu ya ule uponyaji. Ndivyo alivyo Mungu. Mungu unapogundua kwamba umeadhibiwa, anasema mmetenda, alisema baba zenu walitenda dhambi hata hawako, nanyi mmeyachukua maovu yao. Maovu ni matokeo ya dhambi, ni magonjwa na kadhalika. Kwa kile kitendo cha kwenda unasema unakata rufaa, maana yake ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, mimi sihusiki. Japokuwa nimetokea kwenye hii generation, kwenye huu uzao na huu ukoo, lakini hili sio swala langu, sihusiki. Baba zangu ndo waliabudu mizimu, ndo waliabudu miungu mingine, ndo walifanya hivi, ndo walifanya vile, lakini mimi ni kizazi kingine. Ndio maana Joshua alipogundua kwamba anateseka na anaona kabisa huko anakoenda inaweza ikawa shida, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na nyinyi leo chagueni mtakayemtumikia. Joshua hiyo ilikuwa ni kukata rufaa na kujitoa kwenye makosa ya kuanzia yeye kurudi nyuma, kwamba Mungu asije akamwadhibu kwa maovu ya kuanzia yeye kurudi nyuma. Yeye aadhibiwe kama atakosea kuendelea, kuanzia yeye na kuendelea. Kwa hiyo ndio kukata rufaa, unajitoa na unasema makosa haya hayakunihusu mimi na adhabu niliyopewa haikunistahili. Unaweza kaita ndo maana ya kukata rufaa. Na ukisoma hapo kwenye Biblia yako Maombolezo.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ndio. Ndio.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Ndio. Umeona?
Yes.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 4. Mstari wa 5 anasema, watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Yes. Tumechoka tusipate raha yoyote.
Ndio.
Mstari wa 6, tumewapa hao wa Misri mkono na washauri nao ili tushibe chakula.
Ndio. Ndio.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Umeona? You can imagine. Anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Yes.
Yaani you can imagine, ninyi mko ziwa Victoria kama wakina Imani wanaotokea pale Sengerema huko. Lakini samaki amli nyie wa kilo 1 kilo 2 wale wanauzwa. Nyie mnakula mnahitaji vile furu.
Furu. Chima hizo.
Chima. Chima boy zile. Lakini samaki wote wazuri kwenye container wanasafirishwa.
Wanaenda nje.
Ukisema wewe ulikuwa una mtumbwi unavukaga unatakiwa uje Mwanza. Lakini ikiwekwa daraja pale kama Kigamboni unalilipia. Sasa unajiuliza madaraja mengine ya barabarani mbona hatulipii? Maji ya ziwa Victoria ambayo ulikuwa unachota unakunywa yakiletwa kwako unalipa. Maji ni yenu, mko karibu na ziwa lakini mnalipa bili. Sasa maji yetu wenyewe tumekunywa kwa kuuziwa. Alafu anasemaje tena?
Mstari wa 4 pale anasema, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Kwa fedha hadi umeme ili tupike. Mungu ametupa resources za upepo, za maziwa, ule umeme unashangaa tunaununua tena kwa gari. Si Biblia yako hii. Maisha magumu, bili ni kubwa, lakini ni cha kwako
Sahihi.
na kiko kwenye taifa lako.
Ndio.
Umeme hautoki nchi nyingine, uko hapa hapa, lakini utauziwa. Maji hayatoki kwingine, yako humu humu, lakini utauziwa. Tumefanyaje? Kuni hizo kupika.
Yes. Mstari wa 6 anasema, tumewapa hao wa Misri mkono wa shauri nao ili tushibe chakula.
Umeona? Ili tuishi, ili tushibe rasilimali. Wa Misri unajua ni watu gani? Waarabu. Tumewapa mkono wa nini?
Anasema tumewapa hao wa Misri mkono wa washauri nao ili tushibe chakula.
Wa washauri nao. Umeona? Tumewapa hao watu nafasi wa washauri wakuu wetu ili tushibe chakula, ili tuishi. Maana yake tumeshirikiana, maana yake investors, maana yake tumeuza.
Ili tule tumewapa Wamisri. Wamisri ni watu gani? Hapo Misri ni Waarabuni. Sasa nisiende deep sana huko. Lakini unaweza ukaona kila kitu unakipata ni cha kwako, lakini kinakuwa kimegharimiwa na unatakiwa ukipate bure.
Yes.
Okay, tulisema basi vitengenezwe vitu miundombinu ya namna ambayo ili watu wafikishiwe bure, alafu baada ya miundombinu ulipie gharama za kukuletea na gharama za operation ambayo is very cheap. Kuna taifa fulani mfano nilikuwa Dubai, nimekaa kama siku mbili tatu pale, nilikuwa na connect flight. Wanaitwa watu wa Dubai, wale asili ya wa Dubai wanaitwa Emiratians, ile kabila la pale, wale Waarabu wa pale. Wale Waarabu hakuna investors yeyote unayeruhusiwa kufanya kitu mpaka ushirikiane na mwenyeji. Wale wenyeji wanajengewa nyumba, unapewa gari, unalipwa kila mwezi dola karibu 1000, nyumba bure, na ukizaa mtoto, kila mtoto unayemzaa unalipwa mshahara. Yaani kama wewe hivi hapa ungekuwa utajiri. Kwa hiyo ukizaa tu pale, wale wakizaliana wamejengewa nyumba, kila kitu, yani wanalishi, yani hela wanalipwa nyingi tu. Na kila mtoto unayemzaa unalipwa. Na unasoma bure. Watoto wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka shule nzuri mpaka juu. Matibabu kuanzia mpaka unakufa. Na ukizaa unalipwa. Na ukizaa mwingine kila mtoto unayemzaa unalipwa. Hapo Dubai Emirates. Umeona? Na ile Dubai ilikuwa ni jangwa. Is it desert? Kama jangwa, yes. Ndio maana unaona watu inaitwa desert. Ndio maana unaona watu wakienda kule wanaenda mchangani. Pale hamna maji, kila kitu ni artificial. Mifumo ya maji wameingiza, ziwa, bahari wamechimba. Kila kitu wamekileta, ni jangwa kame. Ndio maana Dubai jua kali, pakiwa joto fukutu. Jangwa, mchanga mtupu. Lakini leo dunia nzima inaenda pale. Sasa ndo anachokiongea huyu Yeremia kwenye Maombolezo kwamba maovu yale yamesababisha kutunyima haki zetu. Yamesababisha sisi anasema maji yetu wenyewe tumekunywa kwa kuuziwa. Kusoma mstari wa 3 pale.
Mstari wa 3 anasema tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ndio. Mama zetu watu wanahangaika. Yaani yatima unajua anahangaika, aliyefiwa na baba, kila kitu anajihangaikia. Mama zetu kama wajane, mwanamke aliyefiwa na mume wake anahangaika kulea familia. Umeona?
Anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Kwa fedha, ziwa. Umeona? Wanaotufuatia ambao sio wao, yani wanaotuongoza. Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri sana. Wanaotuongoza wako juu. Huwezi kukohoa, huna uwezo wa kuongea. Huna uwezo wa kudai cha kwako. Watufuatiao wako juu ya shingo zetu. Yaani kitu ni cha kwako, lakini unasema naomba ili kanzu yangu, unakabwa. Sasa ndio tafsiri sasa. Baada ya hapo Yeremia anasema pale chini, anasema baba zetu
Mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao.
walitenda dhambi hata wako. Chini tena endelea.
Anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Watumwa wanatutawala na mikono yao.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Umeona? Yes.
Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
Ndio.
Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda.
Ndio.
Anasema wakuu hutungikwa kwa mikono yao.
Ndio.
Nyuso za wazee hazipewi heshima.
Umeona?
Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto kujikwaa chini ya kuni.
Ndio. Ndio. Umeona?
Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani.
Ndio. Ndio.
Furaha ya mioyo yetu imekoma, machozi yetu yamegeuka maombolezo.
Imekoma. Umeona?
Hakuna heshima. Siku hizi hata mzee kwenye daladala, mzee ameshika bomba, kijana amekaa. Mzee ameshika bomba huko anavuta suruali. Hana gari mzee. Yaani ameshika bomba kutoka Mbagala anaenda Bunju. Na hakuna kijana anampisha. Zamani ilikuwa ukikosea hapo kama enzi za kina hawa wajuzi hawa. Enzi za nyuma huko, ukikosea, ukikutana jirani ukawa umekosea, sio baba yako, au akuta unacheza njiani. Unaweza unachezea nini hapo? Unakula mijeredi na uendi nyumbani kusema. Siku hizi mguse mtoto wa mtu, polisi inakuhusu. Kwa hiyo unaona vitu vyote vimebadilika. Sasa katika mambo kama hayo tunaona ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi kuongezeka.
Yes. Mm.
Dhambi zinapoongezeka au dhambi zilipotendwa kule zinapoongezeka, maovu yale ni adhabu.
Mm. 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 Mm.
Adhabu ndio hii tunaishi kwa maisha ya mateso.
Yes.
Utalalamikia uongozi, utasema tunauzwa, utasema tumenunuliwa. Ni aina ya kwamba yale yaliyotendeka huko nyuma ndio yametusababisha kuwa hapa tulipo.
Yes.
Makosa yaliyofanyika kule nyuma ndio yanasababisha tuwe hapa tulipo.
Mm.
Sasa muuliza swali amesema kwenye mtandao, si kwenye email, ameuliza huyo mtu anasema kwa nini sasa? Kwani huko haikufanya zamani?
Mm.
Mungu, kama nilifundisha jana kwenye somo langu la live kwamba Mungu ni wa kujua majira na nyakati na hesabu.
Yes.
Nimefanya sasa kwa sababu baada ya kusoma vitabu nimegundua hesabu ya hayo yote yanayotukuta sasa hivi imekwisha.
Mm. Yes.
Sasa hivi ni muda wa ukombozi wa Mwafrika, ni muda wa ukombozi wa Mtanzania, ni muda wa ukombozi wa familia moja iliyosahaulika, familia moja iliyoachwa, familia ya watu wa chini, watu wa hali duni.
Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. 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 Amen.
Ni muda wa ukombozi wao.
Mm.
Ndio maana Mungu amenituma kama Yeremia anavyosema, nikatafuta mtu mmoja miongoni mwao, ni nani atapatengeneza palipoharibika?
Amen. Mm. Mm. Yes.
Hata sikuona, na nilipoita hakuna aliyeitika, na nilipokuja sikukuta mtu.
Mm. Yes.
Sasa anasema ni nani? Ni mtume.
Mm.
Akatoka Yesu anasema nitume mimi. Ukishagundua majira, mwenye kujua hesabu. Ndio maana katika taifa lote, katika wana wa Israeli wote walioishi Yerusalemu, hawakuwa wote, aliyejua hesabu ni mmoja tu, Danieli.
Yeah. Yes.
Na kwa maombi ya Danieli Yerusalemu ikarudi kwenye hali yake nzuri.
Mm.
Kwa mimi na ambaye Mungu amefunua hesabu, ndio Mungu ananipa kodi za kutoka kwenye aina hii ya maisha ndani ya wokovu wetu, ndani ya taifa letu, ndani ya familia zetu, ndani ya jamii zetu, na kuhakikisha tunarudi kwenye neema sawasawa na neema iliyopo katika kizazi kinachoendelea.
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana yake na kwa nini sasa hivi.
Amen.
Amen. Amen. Kwa naamini mmeelewa.
Yes.
Haya, swali lingine.
Mtu wa Mungu nabii, umejibu vyema na hakika tumefurahi kwa jibu hili, lakini kuna swali lingine linahusu vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili kukata rufaa, lakini pia sababu za msingi za huyu mtu kukata rufaa.
Amen.
Na swali hili ambalo lina A, B na lina C, kwamba tukiangalia hapa duniani kuna mipaka, kuna mwisho wa kukata rufaa, hususan pale kesi yako inapofika Mahakama Kuu ya Taifa, unakuwa tena huwezi kukata rufaa. Sasa najiuliza katika ulimwengu wa roho, ikiwa tukikata rufaa sasa hivi, baadhi ya vitu vikaa havijawa solved mbele za Mungu, tunaruhusiwa kukata tena na tena na tena, ama kukata rufaa ni mara moja? Nayo hiyo imekuwaje katika ulimwengu wa roho?
Amen. Cha kwanza, vigezo. Vigezo ni yeyote aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen.
Amen.
Haijalishi, Biblia inasema kila mtu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Mradi kabla hujaingia kwenye kukata rufaa yeyote, Biblia inasema Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi, bora akatubu na kuacha akaishi. Kwa hiyo hakuna kigezo. Kigezo ni mradi wewe unapumua. Yaani unapumua, your breath, mradi unapumua ni kigezo cha kutosha kabisa. Hata haijalishi dini yako nini, ni kigezo cha kutosha kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa namna ya kupendeza na unapumua, maanake una nafasi ya kutengeneza ulipoharibu. Mfano mzuri ni wale wakoma. Walikuwa hawaelewi tena, walikuwa ni wadhaifu, hawana mikono, hawana vidole, mikono vidole vinakatikaga, lakini wakagundua kwamba nchi ya Samaria Mji wa Samaria chakula hamna na wanakufa. Lakini wakagundua hapa tunapigwa na tunalia, lakini kwenye kambi ya Washami ambao wanatutesa kuna chakula. Lakini tukiendelea kukaa hapa tutakufa vile vile. Si bora tuende kule, wakituokoa tutakula na tutaishi, lakini wakituangamiza tuangamie kama tunavyoangamia hapa. Lakini pale kuna option. Kwa wakaamua kwenda, na walipoenda hawakuangamia. Walipochukua tu hatua ya kwenda kwa ujasiri, Biblia inasema Mungu akawasikilizisha vishindo kama jeshi. Na yule mfalme wa kambi la Washami akasema, mfalme wa Israeli amekodi majeshi kuja kupigana nasi, wakakimbia. Huwezi kumwendea Mungu ukiwa mchafu, lazima ujitakase. Ndio maana Mungu alipotaka kusema na wana wa Israeli aligundua wengine wametenda dhambi mle, akamwambia Musa, kwa kuwa watu hao wanahitaji kusema nami, waambie sasa wajitakase kwa muda wa siku 3, nami nitashuka. Kwa hiyo cha kwanza jiamini, cha pili ingia kwa maombi ya utakaso, toba. Kisha jitakasa, ita kesi yako. Mwambie Mungu kesi yako. Kisha mwambia Mungu atashuka tatua. Hiyo ni ya kwanza A. B yake kwa unasema
Nilikuwa nauliza baada sasa ya kuwa hivyo ni vigezo ama sifa, nilikuwa nauliza kuhusiana na sababu za msingi za kunifanya nikate rufaa au mtu ambaye anatutazama.
sababu za msingi. Sababu za msingi ni pale unapokuwa unagundua unaishi maisha sio ya kwako. Unateseka wakati baba yako aliacha mgodi na umefahamu. Kwa nini uendelee kuteseka? Utaendelea kuogopa kwa sababu ule mgodi wanachimba wazungu. Au unajua kabisa baba yako aliacha fedha ya benki. Utaendelea kuogopa kwa sababu benki una ndugu. Wakati unaanza tu kufuatilia, Mungu anaenda pamoja nawe. Sababu za msingi ni kwamba umegundua maisha nayoishi sio ya kwangu, na wakati kuna urithi ambao unaweza kubadilisha maisha yangu. Ndio sababu za msingi. Lakini la tatu kwamba nini?
Swali la tatu ni kukata rufaa kwa hapa duniani kwa mujibu wa sheria kuna mwisho.
Okay, kuna mwisho.
Je, kwa Mungu katika ulimwengu wa roho ikoje?
Hakuna mwisho. Kwa Mungu Biblia inasema hivi, yeyote, kila muombalo ombeni kwa imani. Amen. Mkiamini kwamba Baba wa mbinguni atawapeni. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa Biblia inasema kwamba Elisha alimwambia yule Naaman, kajichovye mto Yordani mara 7. Kachovya mara ya kwanza hamna majibu, alirudia. Akachovya mara ya pili hamna majibu, akarudia ya tatu mpaka ya 7. Lakini tunamuona Yakobo. Yakobo anapambana na malaika ili apate haki yake. Amefanya kazi kwa Labani, akabadilishwa mishahara zaidi ya mara 10. Lakini anakuja huku anagundua ile mishahara, yale maovu niliyotenda ya uongo ya mimi kumdanganya ndugu yangu, ndio hii naipata hii ya kubadilishwa mishahara. Kwa lazima nikate rufaa, niwe katika haki ili kizazi changu kiende kulipwa sawa sawa na haki ya kazi zao. Yakobo kama asingekata rufaa pale, maanake kwa watoto wake wote wangekuwa wanaishi kwa kudhulumiwa kama yeye alivyodhulumu, na yeye alikuwa amedhulumiwa mara 10 zaidi. Kumbuka alifanya kazi mara ya kwanza, akaambia utapewa miaka 7 alivyoisha, akaambia kondoo wangu, akasema a, tumebadilisha mshahara, wakizaliwa wenye Maria Maria na makara makara ndio watakuwa wa kwako. Akafanya wakaongezeka, akasema sasa wakizaliwa wenye nini? Wenye marakaraka, umeona, watakuwa wa kwako. Baadaye akatumika miaka 7, sasa uliniahidi mke, nipe mke. Akaenda akapewa mke asiyekuwa amemtarajia, sio mshahara uliokuwa na sawa sawa. Akaambia kwetu haifanyikagi hivi. Ukitaka hiki rudia, ukitaka huyu fanya tena kazi. Unaona hapo ni vitu anabadilishiwa. Na baadaye akagundua kwamba nimelipwa mke, nimepewa na wanyongeza ambaye sikuwa nimemuomba, ng'ombe na kondoo ninao na watumwa, lakini nikiendelea na hii spirit huko mbele na watoto wangu watakuwa wanatendewa hivyo. Biblia inasema akafika mahali alipokuwa ameacha jiwe paliitwa Ludhu, akabaita Betheli. Akaanza kuomba, anapambana. Ghafla akatokewa na mtu akashindana naye. Imefika mpaka asubuhi, yule mtu hajabadilisha na kumpa haki yake sawasawa na anavyostahili kuishi, wala jina linalomstahili. Yule mtu akamwambia niachie, niondoke, maana panapambazuka. Yakobo akamwambia sikuachii mpaka unibariki. Hatuachi kukata rufaa mbele za Mungu mpaka amebadilisha maisha yetu.
Amen.
Hatuachi kukata rufaa mbele za Mungu mpaka historia imebadilika, mpaka familia zetu zimebadilika.
Amen. Amen.
Hatuachi. Biblia inasema kila aombaye hachoki. Na anasema ombeni, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii ni hauchoki. Wanafundisha kitu kimoja, anasema push, pray until something happen. Kwa hiyo kwa kifupi, hatuachi kukata rufaa kwa Mungu mpaka amejibu maombi yetu na amejibu kile tunachotakiwa kujibiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa Mungu hakuna stop ya kukata rufaa mpaka umepata.
Amen.
Sikuachi mpaka, sikuachi mpaka, na hatuachi kukata rufaa mpaka Tanzania ibadilike.
Unibariki. Unibariki. Amen.
Mpaka jamii yetu ibadilike.
Amen.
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 Swali lingine.
Nishukuru sana kwa nafasi hii baba.
Ndio.
Kuna swali ambalo limeulizwa na linaendelea kuulizwa na wengi mpaka sasa.
Ndio.
Kukata rufaa kunaweza kukaondoa matokeo ya dhambi ambayo nilifanya huko nyuma. Mfano, inawezekana nilitumia vilevi vikaharibu figo zangu, nikikata rufaa figo zangu zinaweza zikarudi kwenye hali ya kawaida. Inawezekana nilienda kwa waganga wakapanda vitu nikapata magonjwa mfano kama kansa. Nikikata rufaa naweza nikarudi kwenye hali ya kawaida.
Wow. Yesu alipokuwa akijaribiwa na shetani, na wakati Yesu anamuuliza maswali wakuu na Masadukayo na Mafarisayo na wakuu wa sheria, yamkini na wewe umetoka kwenye injili hiyo. Yesu akasema, hamkusoma ya kwamba imeandikwa, yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja, na aliyezaliwa kwa roho ni roho, na aliyezaliwa kwa mwili ni mwili. Na Musa aliwaamuru nini? Sasa katika swali lako hilo, na sikujibu wewe na wajibu waliokuuliza, lakini haukusoma katika Zaburi ya 103 mstari wa 3? Nisomee kwenye Biblia yako hapo. Nisomee kwenye Biblia yako mtu wa Mungu. Zaburi.
Zaburi, Biblia yangu ni ya Kizungu.
Nisomee Biblia ya huyu ya Kizungu. Kizungu kilipita. Unaona unaweza kukata rufaa.
Naweza nikakata rufaa Zaburi ya 100
Na 3 mstari wa 3. 103. Zaburi unajua hata inaitwaje mtumishi wa Bwana?
inaitwa Psalms. Zaburi ya 103 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, He forgives all my sins and he heals all my diseases.
Mstari wa 3. Yes. Yes. Ako kaepesi tu. He forgive all my sins and what?
And he heals all my
And he heals all my yes.
diseases.
Kiswahili chake sasa, hicho kilikuwa kigogo. Kiswahili chake kwamba Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Yeah.
Kwa hiyo unapokata rufaa Mungu anasamee. Ndio maana asemi kwenye Biblia ya Kiingereza anasema sin, Biblia ya Kiswahili anasema maovu, na kule anasema baba zenu walitenda dhambi.
Mm.
Hiyo kansa unaoipata kwa sababu ya dhambi au ya madawa ni maovu, ni matokeo ya dhambi.
Mm. Mm.
Matokeo ya dhambi, unaweza ukasamehewa dhambi, lakini matokeo, consequence za dhambi zinabaki.
Mm. Mm.
Dhambi umesamehewa, mbinguni unaenda, lakini bado unaumwa magonjwa yako
Mm. Okay.
yale, kwa sababu ni matokeo. Umeona? Kwa unakuta mtu ameokoka, lakini alikuwa amevuta bangi, ndo mapafu yameungua. Siku anasema namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akifa anaenda mbinguni, lakini huko alikuwa anateseka, figo zimefeli au mapafu yameharibika. Lakini akishakata rufaa akahusisha, kwa sababu shetani anataka kujua unasema nini na unajua unachokidai.
Mm.
Pale unapoishia kudai, shetani hawezi kukupa zaidi ya ambacho hujadai. Ukidai wokovu utaokoka, Lakini hujadai uzima, hujadai replacement.
Okay.
Hujadai urejesho wa viungo. Ndio maana wale wakoma Yesu aliwaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani, wakapona ukoma. Lakini hawakudai kurudishiwa viungo isipokuwa mmoja. Aliporudi kushukuru akamwambia tazama umekuwa mzima. Maana yake viungo vikarudishwa. Unaweza ukapona lakini usirudishiwe viungo. Ukapona kansa lakini ushakatwaga kidole, haujakidai kidole, hakitarudi, kansa imepona. Shetani hawezi kukupa kitu hujadai. Hakuna mahakama inakufundisha mbona umesahau kudai na hiki, itakupa ulichodai.
Wow.
Amen.
Amen.
Hakuna judge au hakimu atakwambia umesahau pia na nyumba yenu ya Masaki huidai, atakupa ya Kilongawima au Msakuzi ulioidai, na kesi itaendeshwa kwa nyumba ya Msakuzi. Ya Masaki hata kama ipo, kwa sababu hujaiweka kwenye madai hutapewa.
Yeah.
Kwa hiyo unapoomba toba na ukakata rufaa, ukishasamehewa, unaomba toba na rehema kwa ajili ya maovu, matokeo ya dhambi ya baba zako au matokeo ya dhambi ya wewe ulizozifanya. Mwambia Mungu anasema akusamee maovu yote, maana yake anaondoa zile shida. Anasema na anakuponya instant ukidai magonjwa yako yote. Kwa hiyo ukikata rufaa, hata kama ulikuwa umeharibika kwa sababu ya dhambi, una kansa, una kisukari, una pressure, usijui mafigo, mapafu kwa sababu ya uovu au nini ya HIV, ukadai afya yako irudi, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, maovu yote na magonjwa yote yanaondoka.
Yote.
Na chini anasema aukomboa uhai wako na kaburi, maanake ufi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokata rufaa, hata kama zile dhambi ziliathiri maisha yako, ziliathiri afya yako, kwenye rufaa unarudishiwa na afya.
Amen.
Na anasema auokoa, aukomboa uhai wako na nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
Na kaburi. Mauti.
Kwa hiyo unaposamehewa na mauti inaondoka.
Amen.
Yes. Na mauti haiwezi kuja bila magonjwa. Mshahara wa dhambi ni mauti, ila kuna hazina ya kuleta mishahara. Ndio maana serikali mishahara inapita hazina, ndio unalipwa. Kwa hiyo hazina ya dhambi ni magonjwa na mshahara ni kifo. Kule hazina hawalipi tu mishahara, hazina inatunza vitu vingi. Amen.
Amen.
Huyu alikuwa analipwa mshahara, anaelewa. Kwa hiyo dhambi ni kazi uliyoifanyia. Mshahara wake, kazi ya dhambi ile ulichokuwa unakifanya kwenye dhambi, mshahara wake ni mauti. Ila mshahara unakujaje? Kuna kitu kinaitwa hazina. Hazina ni nini? Magonjwa yataingia ndani yako, yatakaa. Hazina ni sehemu inatunza, na magonjwa yanakaa kwenye mwili, yanatunzwa, yanakutafuna polepole, alafu mwisho wa mwezi ambao unatakiwa kupokea mshahara au mwisho wa miaka kadhaa unakufa kama unatakiwa kufa, au unakatwa mguu. Mguu haukatwi siku moja. Kuna kitu kinatafuna, kinatafuna, kinatafuna. Hiyo ni hazina. Hazina kazi yake ni kutunza. Kwa hiyo vidudu vinatunzwa, vinatunzwa, mwisho wanakuambia mguu wako sasa unatakiwa kukatwa. Matokeo, mshahara, mguu umeondoka. Hazina ni ule ugonjwa. Kazi uliyoifanya ni dhambi uliyotenda. Kwa hiyo naamini mmenielewa.
Tumekuelewa baba.
Mmenielewa. Mungu awabariki sana. Nadhani kwa leo maswali hayo yatoshe, na ili tuweze kupumzika na kuingia kwenye program nyingine. Pumzika kidogo alafu tuingie kwenye program nyingine, na yamkini siku nyingine Mungu atatupa neema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wacha tuwaombee watu wote. Kumbuka ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Haleluya TV, channel yako pendwa, mwinjilisti namba 1, we are number 1. Kwa hiyo tunajua kabisa we are changing the world from pain to praise. Kazi yetu ni kuubadili ulimwengu kutoka kwenye maumivu kuufanya kuwa sifa mbele za Bwana. Kwa hiyo fuatilia vipindi vyetu na ukumbuke zimebaki siku mbili. Leo ni Jumatano, tunaelekea Alhamisi kesho, na kesho kutwa ndo tukio lenyewe. Sisi tutaendelea kunena na wewe na watumishi wako, endelea kutuma email, kutuma message, watakuwa wanasoma kwa niaba yako na wananiuliza maswali ili mpaka siku hiyo uwe umeelewa, ili hata kama ulikuwaga hujapanga kuja, kutokana na maswali haya na majibu haya utaona umuhimu kabisa wa kuhudhuria mkesha huo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, na kwa jina takatifu lililotukuka Yesu Kristo akutunze na kukuhifadhi na akufanikishe katika ratiba zako zote za maandalizi na safari yako.
Ulindwe na kutunzwa mbawani mwake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana. Amen. Haleluya.